Mtazamaji, kisa cha kwanza cha COVID-19 humu nchini kiliibua msururu wa matukio ambayo yalibadilisha mwelekeo wa masuala ya kiuchumi na kijamii na kuweka vikwazo vya usafirishaji wa watu na bidhaa. Ni kipindi kilichogubikwa na wasiwasi, shauku na ukosefu wa habari halisi. Mwaka mmoja baadaye, hatua kubwa zimepigwa zikiwemo kuwepo kwa chanjo dhidi ya ugonjwa huo, uwazi wa Wakenya na kwamba Wakenya wamejifunza mengi kuishi na kuambatana na hali hiyo. Mwenzangu Regina Manyara anapiga msasa juhudi za miezi 12 iliyopita za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ambazo athari zake zimesalia kusimuliwa hadi katika vizazi vijavyo.
Mwaka 2019 mwezi Disemba, katika mji wa Wuhan nchini Uchina. Ni mji huu ambao haukuwa na umashuhuri wa kutajika ambao uliibuka kuwa chimbuko la ugonjwa mpya uliosababisha janga lililotikisa ulimwengu wote na maafa yake kuenea kama moto nyikani. Mamilioni ya watu waliambukizwa, mamia ya maelfu wakafariki, hali iliyolifanya Shirika la Afya Ulimwenguni kutangaza ugonjwa huo kuwa janga la ulimwengu na kutahadharisha kwamba mwanadamu alikuwa katika hatari ambayo haijashuhudiwa kwa karne kadhaa.
Our greatest concern is the potential for the virus to spread to countries with weaker health systems and which are ill prepared to deal with it.
Uaminifu wa Uchina katika utoaji habari kuhusu ugonjwa huo pia ukawa wa kutiliwa shaka. Miezi mitatu baada ya ugonjwa huo kuchipuka nchini Uchina, kisa cha kwanza kikaripotiwa humu nchini mnamo tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2020.
If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Usijaribu. Usione wewe kama ni mwelevu sana. Hii virusi haina mtu mwelevu.
Tangazo hilo lilifuatiwa na masharti makali ikiwemo amri ya kutotoka nje machweo hadi mawio, hali inayoendelea hadi wakati huu.
Mkubwa, mwambie kwangu ni hapa, hata nimefika.
Athari za ugonjwa huo zilienea kote ulimwenguni na kuathiri masoko ya ulimwengu ambayo yalifungwa na kusababisha masaibu mengi ya kiuchumi. Mataifa mengi ikiwemo Kenya yakaweka vikwazo vya usafiri wa angani, viwanja vya ndege vikawa maegesho na katikati mwa jiji kukawa mahame. Wakenya wakajifungia manyumbani, mipaka ya nchi ikafungwa, shule zikafungwa na hospitali zikasalia bila watu, huku wagonjwa wakichelea kufika humo kwa hofu ya maambukizi. Wengine wakaingia katika pilkapilka za kununua bidhaa na vyakula kiholela, wakihofia hali ingezidi kudorora. Meli za kifahari zikaelea ovyo ovyo katikati mwa bahari bila mahali pa kutia nanga, huku abiria na wanabaharia wakisononeka baada ya mataifa kuzuia meli hizo kuingia kwenye bandari zao.
Reading books and they put 100 movies on the television screen here to choose from. But there's not a whole lot you can do in 150 square feet.
Licha ya hatua za kiusalama za kudhibiti msambao wa ugonjwa huo, virusi vyake vilipenya manyumbani bila kubagua, wadogo kwa wakubwa wakiambukizwa na wengi wao kuangamia.
Nobody should imagine or take lightly the threat that faces our nation. We do not wish to send panic. We do not want to send fear amongst our people. But at the same time, let's be honest with each other.
Katika kipindi cha miezi 12 iliyopita, wanasayansi wamekuwa wakijizatiti kutafuta chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Humu nchini, Wizara ya Afya imekuwa ikitoa taarifa kila siku kuhusu hali ya maambukizi na udhibiti wa ugonjwa huo. Barakoa zimekuwa sehemu ya mavazi ya wengi, ilhali kutokaribiana kumekuwa sehemu ya maisha tunayoishi.
The mask will not necessarily protect them 100% because if they don't apply other measures, it's not sufficient.
Kuwasili kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini mwaka mmoja baada ya kisa cha kwanza kunakiliwa kumekuwa ishara ya matumaini. Yote hayo tisa, kumi ni je, tumefaulu kujinasua kutoka kwa janga hili?
This is a game changer for the war against COVID-19.